Wanafunzi kadhaa wa shule ya upili ya Kibokoni, kaunti ya Kilifi, wanauguza majeraha baada ya moto kuzuka katika bweni la wasichana leo alfajiri. Inakisiwa kuwa moto huo ulisababishwa na hitilafu ya umeme.
Walimu, wanafunzi pamoja na majirani walishirikiana kunusuru vitanda na bidhaa za binafsi za wanafunzi hao, huku zimamoto wa serikali ya kaunti ya Kilifi wakifika huko na kuzima moto huo.
Shirika la Msalaba Mwekundu humo nchini lilitoa huduma ya kwanza kwa wanafunzi walioathiriwa kabla ya kuwapeleka hospitalini kwa matibabu.
Nilipofika hapo Kibokoni kukawa kuna moto unawaka, hata zima moto likaja. Ninapofika pale likazima ule moto, lakini kuna watoto wengine walikuwa wameathirika, wameanguka, hawawezi, hata mmoja akaenda hospitali.
La ajabu ni kwamba waandishi wa habari wamefika ili wakaweze kuchukua zile habari ambazo ziko pale ama kile kitendo ama chanzo cha moto, wanafukuzwa. Kwa nini wafukuzwa? Wazazi wawe imara, paitwe mkutano wa wazazi wa dharura ili wazazi waelezewe ni kwa nini dormitory ilichomeka.